Ni katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa ambapo mamlaka ya NTSA iliweka msako wa magari. Msako huu ukiendeshwa na maafisa wa usalama barabarani wakishirikiana na maafisa wa NTSA, ambapo walinasa zaidi ya magari 1,000 yaliyokiuka sheria za barabarani na kukosa vyeti halali za operesheni.
Is a very serious day. We have been carrying out this operation with the members, with our colleagues from the NTSA and the members of the National Police Service, the Traffic Department. It has been a tedious day. We have been running up and down, and we have managed to crack down many vehicles, totaling to around 1,000. And the operation is still going on. We want to sanitize our roads, and we know that it is high time we must value life.
Moment over 1,000, the moment as it's a daily count, and that is why it's quite unfortunate that we have lost so many people in our country on matters that we can be able to resolve. And part of what we are trying to do here is also educate. You will see that a lot of what we are trying to achieve is also educate the public on what they're required to do, and also for them to have a voice. We seem to feel that we're helpless at times as passengers, but we then go and enter a vehicle. It's a 14-seater, but we then go and enter as a 15th, 16th, 17th, and 18th passenger. You also have a responsibility as a passenger to be able to undertake yourself safety when you're traveling from point A to B.
Maafisa hao wakisema kuwa msako huu hautaisha baada ya sherehe za Pasaka, bali ni msako ambao utaendelea hadi pale kutakuwepo uwajibikaji barabarani.
That it is not a one-time event, it is continuous, will be effective. We are nationwide. I'm sure you can ask your colleagues across the rest of the country. We are here to support, to ensure the reduction of carnage across the road, but also to ensure smooth movement of travel of our citizens as they go for their Easter holidays.
Msako huu ukiwaweka abiria pamoja na madereva wengine katika hali ya sintofahamu, huku wengine wao wakikosa la kusema wala la kufanya.
Si kila mtu angalia yake afunge.
Kusafirisha samaki zangu zile mi huwa nauza Nairobi. Kufika pale njiani nikakuta polisi kanisimamisha. Kusimama, kang'oa plate ya gari yangu, kanaambia gari yangu haina inspection. Sasa naongojea waniambie what is next, sababu tayari wameng'oa na sijui what is next. Sasa ndio naelekea kipindi nijue ndaambiwa nini tena na wao.
Baadhi ya madereva wakibuni njia mbadala za kukwepa msako huo wa polisi. Misako hii ikiwa mojawapo ya mikakati Wizara ya Uchukuzi imeweka ili kukabiliana na ongezeko la visa vya ajali barabarani vya hivi karibuni. Anthony Muthiani nikiripotia Undugu TV, Daystar, barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa, kaunti ya Machakos.